Okay, baada ya kuwa na vuta ni kuvute kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA. By the way, PAULA ameweza kufuta kile kitu ambacho alikuwa amekiandika. Na hata siku ya jana pia mamake PAULA Kajala aliweza kuingilia kwamba usijaribu kumchafua mtu kwa sababu ya mambo yako binafsi. The theme na iko kitu kilikuwa kimebebwa namna hiyo. Sasa mchongo huko hivi. Unajua PAULA hivi sasa ana date na MARIOO. Na katika kauli ambazo RAYVANNY aliweza kuziposti alisema kwamba na kutakia mema katika mahusiano yako mapya, na nahisi una furaha na nafurahi kukuona ukiwa na furaha. So the concept ilikuwa kama ni hivyo. Sasa MARIOO ndo mtu ambaye ana date na PAULA hivi sasa. Na ukiangalia PAULA na MARIOO hata age yao ni the same same, kama wamepishana miaka 5 miaka 6. Hawajapishana sana. Which ukija katika kibongobongo kumpita mtu miaka 6 miaka 5 ni just a number, so swala dogo sana. Sasa MARIOO mpaka hivi sasa hajasema jambo lolote lile kuhusu mpenzi wake, na wala hajaposti jambo lolote lile kuhusu mpenzi wake. Nakumbuka post ya mwisho ambayo ameposti MARIOO ni mtoto anacheza na kufurahi na ameamua kuenjoy hivyo. Sasa PAULA yeye aliamua kufuta kila kitu siku ya leo. Na jana ukiangalia PAULA aliamua kumsuuza kweli kweli RAYVANNY. Yaani ni kama vile alimweka uchi, alimsuuza kweli kweli. Na alisema kwamba watu design fulani ni mara malaya tu, unachojua ni hicho tu, malaya kubadilisha wanawake. Sasa hivi amerudi kwa mwanamke wake ambaye amezaa. Jana RAYVANNY pia Chui aliweza kumposti mwanamke wake ambaye ni RAYVANNY akiandika kwamba akiandika nafikiri kitu kama only you. Yes, I think si only you. Sasa maybe MARIOO hataki ugomvi na mtu yoyote yule. Ukirifaa katika ngoma yake anasema sina baya na Konde Boy, sina baya na Chui, sina baya na King Kiba, sina baya na Dangote, sina baya na Simba. So huenda hii ngoma yake inaweza kuwa na majibu na maswali yote kuhusu hili swala kwamba yeye MARIOO hataki kuingilia jambo lolote lile kumuhusu PAULA, wala hataki kujiingiza katika hizi mambo kwa sababu ya kutaka peaceful na amani katika maisha yake. So RAYVANNY na PAULA mambo yao hata kama wataendelea kudisiana, basi tusitegemee kumwona MARIOO anajibu jambo lolote lile. Nikurudishe nyuma kidogo, kuna nyakati RAYVANNY alikuwa kama hayuko sawa na MARIOO, na inasemekana walipita sehemu hawakusalimiana kabisa, waliamua kukaa kimya. Yaani kila mmoja aliamua kumlia buyu mwenzake kwamba hawakutaka ujamaa wala ushikaji wawili hawa. Licha ya kuwa wawili hawa washa kufanya kazi ya pamoja kama ngoma Tekero, RAYVANNY alimshirikisha MARIOO. Lakini kama haitoshi pia katika album ya The Kid You Know ya MARIOO, by the way, one of the best album in East Africa in a while. Kuna ngoma inaitwa Anisamee. Mwambieni anisamee, mwenzake mimi anisamee. So hii ngoma MARIOO aliweza kumshirikisha RAYVANNY. Na wani ya ngoma nzuri sana katika albamu yake ya The Kid You Know. Sasa yeye MARIOO maybe hataki kujiingiza katika beef na msanii aina yoyote ile hapa Tanzania. That's why ameamua kukaa zake kimya na kupisha kila kitu kiweze kukaa zake kimya. So kitu gani ambacho kinaweza kuwa rahisi na kuamulika kwa hawa wawili? Kwamba MARIOO amegoma kumjibu na amegoma kuzungumza jambo lolote vile kuhusu RAYVANNY pamoja na PAULA. So MARIOO agoma kujibu. Sasa kama MARIOO atakuwa amejibu, ameamua kujibu kwa namna hii, kukaa kimya tu. Wanasemaga watoto wa kiume huwa hawabishani na wala huwa hawagombani. Watoto wa kiume mara nyingi huwa wanaamua kukaa kimya kwa sababu the best answer katika maisha yao watoto wa kiume kwenye mambo yao ya ugomvi huwa ni jibu la kukaa kimya. Sasa maybe MARIOO ameamua kukaa kimya, kuyapisha haya yote yaende na kuyapotezea. Kwa upande wake yeye ameamua kukaa kimya. Huyo ni MARIOO ameamua kujibu kwa namna hiyo. So una maoni gani? Niambie hapo chini kwenye comment kama una maoni zaidi ya hayo kuhusu MARIOO na RAYVANNY. So maybe ameamua kukaa tu kimya.